La, nashindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Maana alienda nyumbani Cholo, akarudi. Hali yake inanisikitisha. Na hii hali ya kupumua, kupanda na kushuka, ninashindwa kuelewa. Hebu nieleze, ni kitu gani ambacho kimempata? Je, ni kitu gani? Tatizo kubwa sana ni lipi?
Anti Salama, unajua kwanza inaniuma mshikaji wangu kuwa katika hali kama hiyo. Yule bwana ana hali mbaya, unajua. Huko tulipotoka huko kindakindaki kindakindaki mpaka tunafika hapa, tumshukuru tu Mungu. Pale unavyoona pale apumui ujue pale. Anapumulia nini ile gesi ya chips. Hiyo gesi zile. Ndio mwekee gesi ndefu ile ya kupikia chips ile. Ndio umwekea pale. Ndio anapumulia. Sio umeona vizuri? Yule bwana salirudi hospitali mara kwanza, tukafika nyumbani. Kapumzika siku mbili tatu, kapata tena na mshtuko. Tukaamua kumleta tena huku.
Hapo hapo. Wakati yuko nyumbani amezidiwa. Kabla hajazidiwa, hujamleta huku. Hajakupa siri yoyote ya mirathi, ameachilia mirathi au vipi?
Habari za mirathi ni kiukweli sisi sijui. Ila mimi kinachojijua tu kwamba mimi ninachoniuma ni kwamba unajua Fadhila akili hana. Fadhila nimekuja naye mpaka huku. Tumemleta mgonjwa, tumemfikisha mgonjwa wodini. Japo madaktari hawajaturuhusu kuingia kukaa kumwangalia mgonjwa, lakini Fadhila anatoka nje anaanza kukaa pembeni, anajishughulisha na masuala ya mahusiano. Unakaa pembeni na mwanaume, kaka yako yuko wodini, una furaha.
Ina maana huyu Fadhila kachachuka namna hii?
Ehe. Acha. Kachachuka afu kibaya zaidi mimi Fadhila nilishazungumza naye tu yajenge. Si unajua maana kujenga? Ushanielewa? Cholo na mimi brothers. Sio unaelewa vizuri? Sasa nikiona mdogo wangu anajishughulisha na vitu kama hivyo vya mahusiano hapo tena hapo hospitali na kwa sielewi. Uwezo ukazungumza au ukafanya masuala ya mahusiano ukiwa ndani ya hospitali.
Mungu.
Ha? Ingia akilini?
Mbona hii ni tafrani? Ina maana yeye ameshindwa kuja kumwangalia mgonjwa akaamua kufanya masuala ya mahusiano hospitali, si ndio? Sasa mimi naomba sana nitajie huyo kijana. Nielekeze tu yuko eh?
Blazameni mmoja tu hivi. Nafikiri ni basi Blazameni mwenyewe. Ana rasta rasta hivi kama nyungu nyungu. Anamuita Sufi Sali, Sufi Sali sijui. Alafu sio handsome wala nini. Hata mimi mzuri. Mimi mwenyewe handsome. Au unaongopa? Hapa kisiwani kuna kijana handsome kama mimi kisiwani, kisiwa chote.
Samahani daktari, mpaka sasa hatujui kinachoendelea. Tafadhali naomba tuingie hata tumuone kwa dakika moja mgonjwa wetu.
Naomba uje ofisini tuzungumze kidogo.
Sawa dokta, lakini hawa ni mabinti zangu. Huyu hapa ni dada yake Cholo na huyu hapa ni mdogo wake. Tunaomba tupe hata dakika moja daktari. Tafadhali naomba utusaidie.
Usijali mama. Sawa, eh? Naomba njoo ofisini tuzungumze.
Dokta, tafadhali naomba tumuone tu kwanza.
Sawa, njoo kwanza ofisini.
Kwa nini upokei simu?
Mdogo wangu, kuna kitu nilikuwa nataka kushauri kuhusu ndoa. Usikurupuke tu ukaolewa bila sababu zote za msingi au kumchunguza mwanaume kwanza. Kuna wanaume wengine ni kama majini wameletwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kukunyonya damu. Wewe hapa umemwona Kadil na anajua fika kabisa kama mdogo wangu anaumwa, yuko mahututi kabisa. Lakini unaona hii simu anayopiga hapa, ukuta nataka kuniambia nasikia njaa.
Njaa?
Njaa mdogo wangu.
Daktari, hebu tuweke wazi kwanza, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujaruhusiwa kumwona mgonjwa wetu, au labda ana hali mbaya sana.
Mgonjwa wenu hali yake ni mbaya kweli toka Aletwe hapa. Na ndio maana tulishindwa kuwaruhusu kumuona wala kuleta chakula cha nje ya hapa hospitali, kwa sababu kingeweza kuleta vimelea vingine ambavyo vingemsababishia hali yake kuwa mbaya zaidi. Lakini na ndio maana nimekuita ofisini, kuna jambo nataka nizungumze na wewe. Taarifa nitakazokwenda kukupa zitakushtua kidogo.
Nakusikiza daktari.
Mgonjwa wako amefariki dunia, lakini madaktari tumejitahidi sana kupambana kadri ya uwezo wetu ili kuweza kuokoa maisha yake, lakini imeshindikana.
Haiwezekani. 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 Haitawezekana daktari. Mwanangu hajafa. Mwanangu hajafa. Hajafa mwanangu. Dokta, mwanangu hajafa. Nataka muone.
Naona umeamua kucheza na familia yangu. Matendo yako yote unayofanya nayajua. Wale ni watoto wangu. Umeanza kwa Zahara, umekuja kwa Fadhila. Hivi umeamua kuukanyaga utosi wangu na mabuti yako, si ndio? Unanitafuta Faisal.
Shangazi, mbona nashindwa kukuelewa?
Wale ni wanangu, ni watoto wangu mimi. Tabia unazozifanya
Shangazi, mimi Fadhila, huyo Zahara ni marafiki zangu tu. Labda kama uniambie wema wangu sasa ndo uniponze. Kwa sababu of course nilikuwa na Fadhila na ndo watu wa kwanza kumkuta Cholo katika situation kama ile. Ningeacha kumsaidia.
Faisal, hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho, na hakuna marefu yakakosa kuwa na ncha. Mwisho wako nitaujua, na nikiujua mwisho wako utaujua upande wangu wa pili.
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Salama. Vipi, mbona hivyo? Eh? Alafu jana ulikuwa wapi? Siku nzima na kutafuta kwenye simu hupatikani. Eh? Basi hata ulipokuja kuona, hukuona hata miss call jamani unipigie. Hata basi unitumie ujumbe tu. Ni nini mbona hivyo?
Nilikuwa hospitali. Nilishindwa kukupa taarifa yoyote. Cholo amefariki.
Hey! Nini Salama?
Cholo.
Cholo!
Poleni na msiba.
Asante.
Na pia nimekuja na ujumbe unaohusiana na mwili wa marehemu. Kikubwa kinachotakiwa hapa ni wewe kupokea ule mwili na mazishi yafanyike ndani ya nyumba hii.
Mwanasheria, hapana, haiwezekani.
Na kwa nini lishindikane?
Wewe unajua kabisa yani mimi na huyo Bi Mwasha ni chui na paka. Eh? Alafu mwili uje hapa. Hapana, hapana. Huyo mwanamke atakuja kunifanyia vitu vya ajabu hapa. Yaani unataka mimi niaibike, mwanasheria?
Hizo tofauti zenu wekeni pembeni. Huu ni msiba. Halafu najua wewe una roho ya kibinadamu. Na ukipinga jambo kama hili utakuwa umempinga marehemu mume wako. Alishasema kila kitu kifanyike ndani ya nyumba hii, iwe msiba au huzuni. Sasa wewe unawezaje kukataa?
Mimi wasiwasi wangu ni kwa Bi Mwasha. Aliyefariki ni mtoto wake, mwanae mzazi, lakini atakuja kunifanyia vitu vya ajabu hapa, mimi nitadharaulika, wakati unajua kwa mimi naheshimika hapa pote.
Bi Zaituni, nimeshakwambia hizo tofauti zenu na kero zenu wekeni pembeni, na wewe ndiye utakayesimamia msiba huu. Full stop.
Unaendeleaje?
Faisal, nimemkumbuka sana kakaangu. Nashindwa kuamini kama aliyelala pale ni kakaangu. Siamini kama kakaangu amekufa, Faisal. Nawezaje mimi bila Cholo? Tamani hata siwezi tena kumsumbua Cholo. Siwezi tena kumsumbua. Tamsumbua nani?
Fadhila.
Tabaki na nani mimi?
Unajua,
Kakaangu kaondoka, Faisal.
yaani siwezi hata kuimagine hali ambayo unapitia kwa sasa hivi. Ukizingatia dada yako Zahara haonekani na kama hivi kakako amefariki. Pole sana. Inabidi uwe strong. Najua kwamba siwezi kuwa na wewe wakati wote, muda wote. Lakini naomba ujue kwamba uko kwenye maombi yangu kila wakati na kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana Faisal.
Pole.
Aha, ilikuwa mnafikiria nini juu ya hili swala?
Mwanasheria, unajua ndio maana nimekupigia simu. Mama amekubali msiba ufanyike hapa. Nimeongea naye, lakini swala liko kwa Bi Mwasha. Hawawezi kuwasiliana wale watu kwa sababu tu ya maugomvi yao. Hata katika kitu kikubwa kama hiki wanashindwa kukaa chini na kuongea. Kama unavyojua hii nyumba ni ya familia. Swala la mkusanyiko wa watu, swala la huzuni, swala la furaha, lazima tuwepo hapa. Lakini cha kushangaza, wale watu hata simu hawataki kupigiana. Simu ni jambo dogo sana.
Mimi nitaongea naye mamako. Naamini atakubali. Kwa sababu swala la mikusanyiko yoyote ile, hata mzee Shamte mwenyewe alikuwa anataka ifanyikie hapa, iwe huzuni au furaha. Na hata Bi Zaituni anajua hilo swala. Kwa hiyo kuhusu kuzungumza na Bi Mwasha, niachie mimi, nitaongea naye.
Mimi nashindwa kuelewa, ni watu wazima lakini hawawezi. Yaani, alafu kikubwa zaidi, hata harusi yangu pia ilifanyika hapa. Hii ni nyumba ya familia. Wale washakuwa watu wazima, haya maugomvi ya nini tena?
Unawajua mama zako, lakini wewe hilo niachie mimi.
Nitaongea naye Bi Mwasha, naamini atakubali.
Asante sana, utakuwa umenisaidia. Na ikiwezekana leo msiba uanze, yani leo hii, kwa sababu kama unavyojua sisi hatulazi. Unadhani wageni wakishaanza kuja hapa itakuwaje?
Hii ni dhohari, dhohari. Mama we, mama we.
Jamani, umemuona huyo binti alivyotupita?
Mimi simuone kwa sababu gani?
Jamani,
Kiburi kimemjaa nakwambia, acha.
hey, watoto wa siku hizi mwenzangu.
Kwa hiyo sisi hapa katuona sisi visiki au sisi katuona watu au katuonaje?
Yaani ni shida tu na matatizo ya familia zinazowalea watoto kama wale.
Alafu mtoto huyu anajifanya nanata sana.
Kweli eh?
Alafu wao wanajifanya kama wao ndio Mungu mtu.
Ai, watakuwa Mungu mtu kama hao watu wenyewe.
Wanajifanya matajiri dunia mzima ndio wao.
Dunia watakuwa wao matajiri toka lini?
Eh? Ah!
Kwa utajiri gani waliokuwa nao babu?
Mtu mwenye hata mkononi hajai.
Hajai shoga yangu.
Shoga yangu.
Umemuona yule mtoto wa mama nani yule mama Alfani?
Hai. Ah!
Walivyowalea watoto wao wale wazaa.
Wameolewa vizuri ndio.
Sasa ndio sawa na hawa. Yaani leo huyu mtoto na wazazi wake wote hopeless.
Tofauti kabisa shoga yangu. Wamewalea vibaya.
Yaani ni hawafai.
Eh, hawafai. La, tuendege tuko bwana, tukajione wenyewe.
Twende. Hili.
Cholo si.
Nini bana wewe?
Kosa langu nini? Mimi si nimekuita tu hapa. Eh?
Unataka nini Sala?
Sikize Fadhila. Mimi nimekuita tu hapa nikupe pole, tuomboleze. Wote tuna majonzi. Wewe una majonzi umeondokewa na kaka yako, lakini mimi pia nina majonzi. Yeye ni rafiki yangu. Kwa lazima nikuite Fadhila, tukae tuongee. My love wangu nyonga mkali aini. Hmm? Au kosa langu mimi kuomboleza?
Sala,
Naam, mpenzi.
naomba unisikilize kwa umakini na kuonya. Kaa mbali na mimi. Sawa? Kunitishia kwako wewe na yule mdogo wako. Sawa? Leo ndio mwisho wenu. Mlokuwa mkinitishia naye kashafariki. Sijui unanielewa? Sasa usitake nitoe mguu wangu niende nikamwambie Hilary kila kitu, kumbe unanisumbua. Sawa?
Sasa Hilali anafuata nini kwenye mambo?
Ndio utajua kufuata nini.
Yaani hapo mimi naenda tunapotofautiana tu Fadhila.
Siwataki. Sidhani kama Hilary atapenda kuona unanisumbua. Aliyakuwa wewe na wewe mnaheshimiana. Sijui unanielewa? Sawa?
Ah.
Na wewe ukamwambia yule mdogo wako Salim. Sijui mnanielewa? Wewe na Salim yani ninamaanisha. Kuanzia leo hii usinisogelee. Sawa, usinisogelee. Nimechoka. Niache. Niache.
Tupo msibani hapa, mtu kaona, nafikiri kwa mimi nitapata aibu Fadhila.
Aibu?
Kama nipate aibu hapa.
Uko unaniambia nini hapa?
Eh?
Uko unaniambia nini hapa?
Fadhila, mimi sinataka nikupe tu pole Fadhila, usifanye hivyo.
Sitaki. Sitaki.
Sikize basi Fadhila, Fadhila.
Nimechoka. Nimechoka sana.
Basi ameisha, basi.
Nimechoka, niache.
Fadhila.
Sitaki.
Sasa mimi kosa langu nini? Mimi nimezungumza naye vizuri, nimemuita. Hawa wanawake mbona wanashinda kuelewa nini wanachokihitaji katika mahusiano. Hapa watu hawajaona kweli hapa, maana hichi kisiwa kuna watu wa Mbeya hapa.
Pole sana. Pole. Poleni jamani.
Poleni sana jamani. Poleni sana. Poleni sana. Poleni sana.
Pole mama. Punguza kulia mama, kazi ya Mungu hii.
Mungu atie nguvu.
Kazi ya Mungu haina makosa, eh?
Mungu atie nguvu. Pole sana. Pole sana. Mwenyezi Mungu atie nguvu. Mwenyezi Mungu akutie nguvu mama. Pole sana mama.
Ugomvi mkubwa sana katika hii familia kati ya mke mkubwa na mke mdogo. Mke mkubwa analalamika, anasema mke mdogo ndio amemuulia mwanawe. Hivyo ni haki kweli?
Kweli watu hawana utu. Hivi ukamue mtoto wa mwenzio kisa mali?
Ila mimi kuna maneno nimeyasikia. Inasemekana kwamba huyu mke mdogo mwanae amepotea. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyu bi mdogo amemuua mtoto wa bi mkubwa ili wafanane katika majonzi. Ila wazee, ngoja niwaambie kitu kimoja. Yaani hapa ingekuwa ni mimi ndo nimefanyiwa haya mambo. Yaani sasa hivi ingekuwa tunazungumza mengine. Yaani sasa hivi watu wangekuwa hampo msibani hapa. Wengine wangekuwa wako mochwari kule wanachukua miti nyingine, na wengine wangekuwa sasa hivi wako mahakamani kule wananitafuta mimi. Ningeua mtu. Ni mambo ya kijinga jinga.
Naomba tusikilizane. Hayo sio yaliyotuleta hapa. Tufanye yaliyotuleta kwenye huu msiba.
Alafu, yani nyinyi mmekuja msibani hapa bila tukae tumwombee dua marehemu, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu za kaburi. Mnakaa hapa mnaanza kuzungumza ombea ombea upashikuna tu ushambenga. Mzee wangu hata nilikuwa nakuheshimu. Umeona mambo ya ushambenga ushambenga? Wewe Cholo unamjua vizuri.
Lakini sio kweli.
Kweli wapi una uhakika?
Yenye kusema yapo bwana, kama halipo laje.
Nimesema hayo tuyamalize.
Sawa.
Tuanze maongezi mengine.
Unajisikiaje Flora?
Salama. Sikutegemea kama nitakuona hapa.
Hata mimi sikutegemea kama ungempenda Cholo kiasi hiki. By the way, usijali, nipo hapa tu kwa ajili ya kuangalia angalia mazingira. Kuhusu wewe na Cholo tutazungumza baadaye. Sasa hivi unaweza ukamzika mchumba wako kwa amani, then tutawasiliana.